Haya, kadhalika kuna shahawati, mambo ya matamanio. Fata'ridhu linsani fi iradati, yanamtokezea mtu katika utashi wake. Fayuridu bishahawatihi ma kana muharraman alayhi, akataka kufanya katika matamanio yake kile kilichokuwa haramu kwake. Leo huu ulimwengu ulivyokuwa muovu, watu walivyo, angalia mambo ya haramu yalivyojaa, riba, ghish, utapeli, mambo ya uzinifu ni vitu vya kawaida, mambo ya ulevi. Leo kumpata kijana umri huu wenu, kijana ana miaka 18, 20, 22, kuwa hajawahi kuzini au hajalewa, hajavuta bangi, hajavuta sigara, wallahi neema. Kwamba mtu umekuwa mpaka umeoa hujui habari za kwamba ulikaa na kimada au na mwanamke sijui mwatembea mwenda wapi, wallahi ni kheri, kheri kubwa katika hasa miji yetu. Lakini watu wengi wamechukuliwa na mawimbi hayo kwa sababu ya mashule. Mashule yamewaharibu watu wengi sana. Watu wengi wamejua mambo ya wanawake hawa vijana kwa sababu ya mashule. Na ndio maana kila mtu ukimuuliza anaye mtu alimpenda huko shule. Ndio alivyo watu. Na wengi hawasalimiki kwenye simu zao vijana. Wengi wengi hawasalimiki hivyo. Lakini leo utasalimika huko mtandaoni, ukuta watu wenye wanaume kwa wanaume jinsia moja, wanawake wana nani wapo, kila mmoja yupo. Hem, niambie wewe uko na simu yako peke yako, uko ndani peke yako, unasalimikaje? Ndio hii dua sasa. Katika fitina za mahya inatakiwa usome nini? Hii dua. Allah kukinge na hayo. Ndio utamwona kijana hapa kwenye hapa ameweka password hapa, kama ana pesa vile kwamba ameficha. Ana pesa hata moja, muongo. Kila mahala ameweka password hiyo hiyo. Utalala uamke huijui namna alivyoweka, kama sheitani vile, kwa sababu ana maovu anayo. Wengi katika vijana wamekwenda na maji kwa sababu ni watu wa maskuli. Maskuli yameumiza watu wengi sana. Basi kila mtu, kila ukifikia madarasa ya chini huku huwa ni kheri. Aliishia la tatu ana afadhali, aliishia la tano ana afadhali, waliojivutavuta mpaka la saba kuna afueni hapo kwenye form 1 hapo sasa. Sikwambii ukiwa form 4 huko, sikwambii ukienda chuo huko utashuhudia maajabu, kwa sababu kuna mambo ya maajabu ambayo huwezi kufikiria huko vyuoni, huwezi kufikiria kabisa, kutarajia kwamba utayakuta dunia hiyo, utaikuta huko. Haya, lakini hayo katika nini? Shahawati. Je, kijana unajikwamuaje? Wallahi kuchanganyika michanganyiko kama hii kuna khairi kubwa sana. Utaswali swala za jamaa, utamuonea haya mtu kwa sababu unafuatana na mtu, utaona hapa mwenzangu asije akaniona. Tayari ushapona sababu ya yule mwenzio. Mara huu mchanganyiko utakwenda na zile fikra zitabadilika, zitakuwa fikra zako pia zinayaona yale nini hayafai.